Katika kile maamuzi ambayo ameyafanya bado hakuna afadhali ya kwamba bado FC Bravos wanaendelea kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya. Sasa kwenye kipindi cha pili anamuingiza Mzamiru Yassin, miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano, lakini pia hata kwenye klabu ya Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu, akafanikiwa kumuingiza Mzamiru kidogo akaja kutuliza presha. Kwa hiyo unaona changamoto ambayo Simba anaipitia baada ya kuwa anakosa mchezaji wake muhimu Yusuf Kagoma, na hapa ndio inakuja namna ambavyo unaweza ukawa na madaraja ya ubora wa wachezaji ambao wanakuwa na uwezo wa kufanana. Hiyo ndio changamoto hadi hivi sasa. Bado Simba ukitazama kwa upande wao, unaangalia akitoka labda mchezaji kama Debora Fernandes Mavambo ataingia mchezaji gani? Unamkuta akitoka Hamza ataingia Chamou Karaboue ambaye bado hivi sasa hata mashabiki bado hawana imani naye kubwa. Anakosekana mchezaji kama labda Che Fondoh Malone. Unaona, kwa hiyo ni kocha ambaye hadi hivi sasa anatamani walau dirisha dogo lifike ili aweze kufanya mabadiliko makubwa, kwa sababu katika ushindi wa leo kuna asilimia kubwa sana za Musa Pinpin Camara. Yaani isingekuwa Kamara, asingekuwa kwenye ule ubora ambao tumeuona ndani ya dakika 90, basi inawezekana hivi sasa tungekuwa tunazungumza mengine, kwa sababu amefanya saves za kutosha, lakini mbali na saves ambazo amezifanya ameokoa mkwaju wa penalty. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye anaonyesha kwa nini nilistahili kuwa Simba, anaonyesha thamani yake kwenye nyakati ambazo Simba anamhitaji. Kwa hiyo mimi nadhani kiujumla hivi sasa kocha amejua wapi ambapo alikuwa bora kwenye mchezo wa leo na nini anapaswa kufanya kuelekea kwenye michezo inayofuata, hususan kwenye madhaifu ambayo yameonekana ukianza kwenye eneo la kiungo.
Huenda nafasi ya Simba unaizungumziaje? Unaiona wapi Simba katika michuano hii?
Kwenye hii michuano Simba anaingia kama title contender, sio? Kwa maana tunaamini katika timu nne bora Simba pia ni miongoni mwao. Sasa namna ambavyo anaweza akatuthibitishia kwamba sio tu huwa na mfululizo wa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa na kufika kwenye hatua ya robo finali, lakini kwa msimu huu na mashindano aina ya wapinzani pia ambao nimepangwa nao kwenye kundi moja, napaswa kufanya zaidi ya hiki ambacho nacho. Kwa maana hivi sasa tunajiuliza kama Simba kwenye kundi lake hatomaliza akiwa anaongoza kama kwa maana anaongoza kundi, lazima maswali yatakuwepo mengi. Kwa nini? Kwa sababu aina ya wapinzani ambao anakutana nao ni wapinzani ambao wana madaraja ya kati, lakini mbali na madaraja ya hao wapinzani tunakuja kwenye ndani ya dakika 90, kitu gani ambacho kinaweza kukufanya wewe uthibitishe wewe ni timu ambayo ni kubwa na ina wachezaji wakubwa na imekuwa na mfululizo wa kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba bado ana kazi ya kufanya, na kwangu mimi nadhani kama dirisha dogo litafika kwa wakati ambao Simba wanatamani, inawezekana tukashuhudia kitu kizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ukitaja kwenye hilo dirisha dogo maana yake Elie Mpanzu utamhitaji hapo, miongoni mwa wachezaji ambao mashabiki wengi wanatamani kumuona, kwa sababu hadi hivi sasa bado Joshua Mutale hajathibitisha kwa nini Simba alimsajili, bado ana kiwango kizuri na imekuwa sio ngumu sana kuwekewa Chasambi ukawekewa Mutale ukaondoka na Chasambi. Imekuwa sio ngumu kuwekewa Kibu Dennis na Mutale ukaondoka na Kibu. Kwa hiyo unaona hadi nafika kwenye hizo hatua, maana yake mchezaji bado kuna kitu ambacho unakikosa, na kitu ambacho unakikosa ndio timu inachokihitaji ili iweze kuwanufaisha. Kwa hiyo kwa hadi hivi sasa nadhani Simba wanachopaswa kukifanya ni namna ambavyo wanaweza kuwatumia wachezaji wadogo walionao, kwa sababu ukiwataja wachezaji wa Simba wengine ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye klabu ya Simba, lakini wenyewe michuano ya kimataifa. Hata kama walicheza kwenye timu walizotoka kama kina Ateba, kama kina Jean Charles Ahoua, kina Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, lakini hawakucheza kwenye huo mfululizo ungewajengia ile hali ya kujiamini na kuweza kuhimili mashambulizi ama kuhimili pressure kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho. Kwa sababu tunavyomtaja mchezaji hadi hivi sasa ambaye labda na msimu mrefu ndani ya Simba na amethibitisha hilo daraja, utamtaja Mohamed Hussein, utamtaja mchezaji kama Shomari Kapombe, Fabrice Ngoma kidogo, lakini pia kina Kibu. Hao ni wachezaji ambao kwenye hii michuano wao wanacheza ni kama mara yao ya tatu, wengi wao wakiwa ni mara yao ya tano na sita na kuendelea. Sasa unahitaji wakina Chasambi waendelee zaidi kuwa kama chaguo la pili kwa kocha wakiendelea kujifunza, lakini ndo wao ambao kocha analazimika kuwatumia kwenye mechi ambazo anapaswa kushinda. Kwa hiyo nadhani tunakuja kwenye aina madaraja ya wachezaji ambao Simba inao, bado unahitaji kuona kwamba wakifanya mabadiliko na kuongeza nguvu kwenye baadhi ya maeneo.